Ni wiki nyingine nzuri kabisa Mwenyezi Mungu ametufungulia, tunapumua, tunasema asante. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa, na natumai unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kwenye recap hapa nina mambo mengi kwa sababu weekend kulikuwa na matukio mengi sana mtazamaji wangu. Kama kawaida yangu waga nakupa taarifa kwa muhtasari, alafu baadaye ndo tutakuja kuangalia kiundani zaidi. Kwanza tutaangalia Sifuna Babu walisafiri kwenda Makueni County, though Kalonzo naye nilimuona alikuwa huko Meru na akina Rigathi Gachagua, lakini pia Ruto walisafiri zaidi ya kilomita 400 kwenda Siaya and kukatokea mambo mengi sana ambayo pia tutakuwa tunaangalia kiundani zaidi, lakini tatu Kindiki Meru, in football tunasemaga counter attack baada ya Rigathi Gachagua naye kucheza pale narrative before iende speed, wakakaa chini wakapiga hesabu wakaona huyu mzee inabidi naye tumpigie kaunta moja nzuri, na Kindiki akaona bwana, sina namna, inabidi nirudi huko kwa sababu kwanza sasa hivi kuna mambo mengi ambayo inaendelea. ODM anataka nafasi hiyo ya unaibu wa rais, kwa hiyo lazima angeenda na spidi ya 5G. Lakini mwisho kabisa Rigathi Gachagua nao walikuwa Meru na kina Kalonzo Musyoka, kwa hiyo ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa busy sana. Mtazamaji wangu, niruhusu nianze na Siaya ambapo ndo kuna mambo mengi yalitokea sana, na mimi wakati nafanya follow up kidogo, nilikuwa nafanya research niangalie mambo yanaendaje, nikasema kama kuna kitu ambacho inabidi niweke vizuri hapa kwa ajili ya watu wangu ni historia tunataka power. Umeelewa eh? Story ya tunataka nini? Tunataka power. Mtu ambaye aliileta ni kinara wa chama cha ODM, namzungumzia seneta wa Siaya Daktari Oburu Odinga, na ameendelea kabisa kuirudia, but hivi karibuni nimeona Ruto ameingililia history ya tunataka power, na Ruto naye anakuja na maelezo tofauti kabisa na Oburu. So nataka tusikilize hawa watu wawili, afu hii power lazima tuielewe, tujue ni kitu kipi kinaendelea hapa, wanamaanisha nini, nini wananchi wanataka kujua au wanatakiwa kujua kuhusu hii story ya tunataka power. Tunataka power hii ambayo wanaizungumzia ni swala la viongozi ama ni swala la wananchi? Na kama ni swala la viongozi wana benefit vipi? Na kama ni swala la wananchi wana benefit vipi? Lazima hii power tumalizane nayo kwenye hii video. Nataka uzitazame hizi videos tatu.
Our people must be in power. And we want power. And we want power for the people.
Hiyo safari ya kwenda Singapore ambayo huyu party leader wetu amesema hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye!
This is not the first time ambayo tumekuwa na association ama na handshake ama na arrangement. Hata ile mwaka ilipita tulikuwa ndani ya arrangement kosona ngojo thurua, na tulisema si tupewe hata minister moja tungoje nayo masiku, tukiendelea huko mbele tupatie hata kitu moja. Tuliambiwa tuongoje kisu, ile kisu kubwa ya sword ambayo tutapewa huko Kasarani. Tumengoja kisu mpaka tumeona Minomolo Kanyunja ikikuja. So Your Excellency, we do not take it for granted.
Alright, videos tatu hizi hapa zitatusaidia kujua hii power tunaiweka wapi. Tunaiweka kwa viongozi au tunaiweka kwa wananchi? Sasa naomba unisikilize vizuri na tena kwa umakini sana. Nianze na Mr. President ambaye anajaribu kuielezea hiyo power ambayo anazungumzia Oburu. Mpaka unakuja kuona William Ruto anaizungumzia hiyo power, it means Oburu haielezei, hataki, sijui kama hataki or yeye anachomaanisha ni tofauti na kitu ambacho Ruto anataka ionekane. Kwa Oburu wanataka power kama viongozi wa chama cha ODM. Umenipata eh? Wanataka power. In fact for a very long time, nataka uone picha ambao Oburu anajaribu kukuletea hapa. Yaani kwa muda mrefu kabisa ODM haijawahi kuingia kwenye ile power ambao wanataka. Sawa eh? Wachana na mawaziri. Mimi nazungumzia hapa kwa unaibu wa rais, panda juu rais. So wanaamini kupitia William Samoei Ruto ataingia na kutokana na nambasi zao watakuja kukaa kwenye nafasi ya unaibu wa rais au nafasi ya rais. Na mimi nakwambia hii kibarua itakuwa ni ngumu sana. Sasa Ruto akawa anataka kusema sijui power hiyo ni kuempower watu.
Okay, ndugu yangu, tuongee tu kweli. Kitu cha kwanza, empowerment na power ni vitu viwili tofauti, haziingiani, hazikutani sehemu yoyote. Empowerment tunajua maana yake, Mr. President. Power tunajua maana yake. Akina Oburu wanataka nafasi kwenye serikali, umenipata eh? Lakini upande wa empowerment ni tofauti sana. Empowerment ndio unakutaga watu wanasaidiwa kufanya vitu ambavyo vitawainua kwenye jamii. Hapo sasa ndo tunazungumzia empowerment. Ukipata power inaingiana wapi na empowerment? Sio kama unanielewa. Yani empowerment nitakuwa kukuja bila hata hawa viongozi ambao wanaongea hapa kupata hiyo power. Empowerment ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika whether wamepata hawajapata, watakaopata watasaidia, sio lazima wao. So Ruto kutuambia oh, sasa hiyo power ambao waga, sisi sio watoto wadogo Mr. President, sawa eh? Kuna vitu vingine ambavyo ukisema hivi lazima uone unakuwa unajua ni kina nani unaongelesha, kwa sababu tayari sisi tunajua ni kitu kipi kinaendelea hapa kwenye issue ya power. So Ruto alikuwa anajaribu tu kufunika aibu, yani kwa lugha nyepesi kabisa nielezee hii. Ruto alikuwa anajaribu tu kufunika aibu, umenielewa? Wale wanataka nafasi na wakiendelea kuzungumzia tunataka power, wananchi at some point wanaonekana wanatengwa. Hasa wananchi wenyewe hapo kwenye power wanapata nini? Umenipata? Wao wenyewe kama viongozi ndio kuna nafasi zingine wanapata kwenye serikali. Sasa ndio kitu ambacho Ruto alikuwa anajaribu kufanya hapa. Usisahau kilichomtokea aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye pia sasa hivi ndo kiongozi wa chama cha DCP. Rigathi Gachagua alifukuzwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shares. You know the truth is hawa watu siku hizi wamegeuza shares, siku hizi wanaita power. And nitakuja kukuonyesha namna ambavyo hii power siku hizi wanaitumia, yani hawataki kusema shares, wanasema power. And again nilikuwa namuona Rigathi Gachagua akisema hakuna watu wanafiki kama hawa viongozi wa ODM ambao walichangia pakubwa kabisa kwenye kutolewa kwenye ofisi Rigathi Gachagua, akisema kwamba huyu ni mtu wa shares, hatumtaki hapa. Sasa leo wanazungumzia power, the same thing ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia. Sikiliza, and unajua sasa ubaya au uzuri au sehemu ambapo Rigathi waga anachanganya nao watu ni kwamba ajuagi kufilter maneno, yeye anaisemaga jinsi ilivyo. Yes, mimi nilikuwa nazungumzia shares, sawa, nilikuwa nazungumzia shares. Hawa sisi sasa hivi wanazungumzia shares, mbona kama wao sasa ndo watu wazuri, mimi nilikuwa mtu mbaya. Sikiliza hapa alichokisema Rigathi Gachagua.
Waziri, hiyo maneno ya shares, hao watu ya ODM ndio waliongoza kunifukuza ati nimeuliza shares ya mlima. Sasa hii wanauliza 50%. It's total hypocrisy. You know, it's total hypocrisy. Because hiyo maneno ya shares yetu tulikuwa tumesikizana na huyo Ruto. Tukikupatia kura utatupatia hii. Akaanza kuhepa. Kwa mimi nilikuwa namwambia ile tuliagana ufanye nini? Utupatie. Hao watu ya ODM.
Sasa I hope unaelewa kinachoendelea hapo. So ODM ya Oburu ni shares wanataka. Mpate na sasa hivi imebadilishiwa jina, wanazungumzia suala la nini? Wanazungumzia suala la power, tena sio shares. Kitu cha pili nataka nikusaidie kuelewa hapa namna ambavyo wanachokifanya ODM ndio kitu ambacho alikuwa anazungumzia Rigathi Gachagua. Kuna siku Wanga alisema eti tukiwa na nafasi nyingi ndo tutaenda kufanya nini? Ndo tutaenda kuongea huko. Tukiwa na nafasi nyingi ndo tutaenda kuongea huko. Umenipata? Automatic uta connect dots, uangalie kitu ambacho alikuwa anafanya Rigathi Gachagua, kwamba Rigathi alikuwa na backup na alikuwa proud kabisa ya sehemu ambapo anatoka ambao ni Mount Kenya. Mount Kenya ilikuwa na numbers, na kama Mount Kenya walikuwa na numbers, alikuwa na uwezo wa kumwendea Ruto na amwambie sasa hapa inabidi tugawane, mimi unanipea nini, unabaki na nini? Umenipata eh? Na ndio maana each and every time alikuwa anazungumzia hizo shares. Sema alikuwa too loud, alikuwa too loud, lakini wale watu walikuwa wanajua kitu ambacho wanafanya. Like Mount Kenya wana numbers, so at the end of the day kwenye serikali vitu vinaenda na numbers, and that's what ODM is fighting for right now. Like sisi tuna numbers na tunataka kufanya nini? Kuletea numbers. So tukikuletea numbers, wewe inabidi utupe nafasi. Iko hivi, nataka usikilize hapa kitu ambacho Wanga anasema ndo upate clear picture ya shares na power hii ambao wanaendelea kuzungumzia hapa.
Na mimi niseme hivi, hii mambo yote ambayo tumezungumza hapa, mambo ya barabara, mambo ya industries, mambo ya Masai Mara, mambo ya bridges ambazo zimeenda, mambo ya shule, mambo ya stima, hii mambo yote tumeziandika, lakini hii haitoshi.
Sisi kama wanachungwa wa hapa Narok tutengeneza memorandum yetu mzuri, tuandike memorandum mzima, na ile meza ya negotiation haiwezi kuendelea mbele bila Masai kukaa hapo.
Pigia makofi.
Na hii mambo yote ya Wamasai kutoka Samburu, kutoka Kajiado, kutoka hapa Narok lazima ikaliwe kwa meza na Masai mwenyewe azungumze hii maneno kwa hiyo meza, ndio alete hii maneno ndio ijulikane, kwa sababu hatuwezi kuwa na hii chama cha ODM kama si Wamasai. Labda hata hii M iko kwa ODM ni Masai, kwa sababu nyinyi mmeshikilia baba hii miaka yote. Hakuna siku kaunti ya Samburu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Narok baba ameshindwa kura. Baba ameshinda kura hii miaka yote, na hiyo tunashukuru sana. Mimi niko na challenge kwenu nyinyi wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wacha nisikie jibu. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wanachungwa mpo? Wanachungwa mpo? Hii maneno yote ambayo tumezungumzia haiwezi fika kwa meza kama hatutachagua viongozi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo MCA lazima ikuwe ni OD, MP OD, Governor OD, Senator ni OD, Deputy President OD. Hata hiyo yote sisi tutashughulikia, kwa sababu women rep ni OD. Tusipopata viti, hakuna mtu ataleta hizi vitu kwa meza. Lazima wanachungwa wakuwe na viti. Nyinyi mko tayari ama mmeogopa? Mko tayari ama mmeogopa? Wacha nione rungu. Mko tayari ama mmeogopa? Mtashikilia Ledama? Mtashikilia Ledama? Mtatembea na yeye? Mtatafuta MCA? Mtatafuta MP? Mtatafuta women rep na governor na viti hii yote ndio tukue na nguvu? Nyinyi mmesema tusiende kwa meza kama tumeogopa. Sisi hatuogopi, lakini meza ukifika lazima ufike na kikapu, na utaulizwa kikapu yako iko na nini, eh? Na ukiulizwa kikapu iko na nini na kikapu iwe bure, utapewa kitu? Lazima ukuwe na kitu ndani ya nini? Ndani ya kikapu. Na kitu ndani ya kikapu moja ni kura, kwa sababu vijana lazima wachukue kura na kipande. Na ya pili ni viti, lazima tuje na viti kama ODM. Na sisi hatuwezi enda hapo ati tumeyumba yumba. Tunaenda pale kama watoto wa baba na jeshi la baba. Tunasema hii ng'ombe ikianguka chini inakatwa katikati, ng'ombe inakatwa nusu. Nusu ODM inabeba, nusu UDA inafanya nini? Inabeba. Na hiyo nusu sisi tunakaa kwa kona yetu kama wanachungwa, tunasema mawaziri ni 10, Masai wanachukua ngapi? Watu wa Western wanachukua ngapi? Watu wa Coast wanachukua ngapi? Wajaluo wanachukua ngapi? Wakisii wanachukua ngapi? Wakuria wanachukua ngapi? Sisi ndio tunaenda kwa kona yetu tunagawa hii. Kuna mtu aliuliza, alisema sasa vile baba ameenda.
Lakini kina Wanga nao sasa kuna namna waga wanatuchezea. Kitu gani sasa hapo? Eh? Wewe unadhani ni nini watapewa? Wewe unadhani wewe kama mwananchi kuna mshahara fulani utakuwa unawekewa kwenye akaunti yako kila mwezi? Kikapu, unamsikia anazungumzia kikapu hapo. Na kikapu yenyewe si ndio hiyo anasema oh numbers. Indirect tu anasema hiyo numbers ndo anajaribu kuzungumzia hapo. So unamsikia anasema tukienda tunaenda na nini? Tunaenda na kitu kwa kikapu. Kikapu ni nini hiyo anaenda nayo? Ni namba. Wewe unadhani kwa nini anasema ODM wao wanapata nafasi kuanzia mwakilishi wadi hapo chini mpaka kwa naibu wa rais huko juu? Ndo uzito wao uonekane, yani wanapokaa kwenye meza wana kikapu hicho ambacho kina nafasi nyingi viongozi. Unajua power kwenye vyama hivi hapa vinaonekana kwa nafasi zile ambazo mmepata, kwa sababu inaaminiwa kwamba watu waliwapigia kura na hao wenyewe waliowapigia kura wanawapenda. Kwa hiyo at the end of the day mna hiyo nguvu kwamba mna watu wengi ambao wana support chama, na ndio maana watu wenu walikuwa supported wakati walikuwa wanatafuta nafasi tofauti tofauti. Bwana, mimi nadhani hii story ya power nimemalizana nayo.
Story ya power nimemalizana nayo kwa lugha nyepesi kabisa. Power ndo shares ambayo alikuwa anazungumza Rigathi Gachagua, lakini sasa hivi imebadilishwa, na ndio maana unakuta hata Ruto mwenyewe ana struggle kuielezea hiyo story ya power, na ndio maana anaileta hiyo story ya empowerment ndani, ndo wakuchanganye wewe mwananchi mpumbavu ambaye hautaki kuona ukweli na kitu ambacho kinaendelea. Sawa, inabidi watu wachanuke, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kila kitu kinaeleweka. Tuje hapa kwa story ya Oburu, bado tuko Siaya, hatutoki huko, lazima hawa watu lazima tu inject kwa nafasi yote ile ambayo tutapata. So Oburu statement yake mimi nilikuwa naiangalia hivi, alafu I'm like, baba angekuwa anaongea hivi. Yaani kama kuna watu ambao wanaimaliza chairman asubuhi na mapema ni huyu hapo Oburu Odinga. Naomba usikilize kitu ambacho alisema hapo Oburu, alafu ndio tuendelee.
And Your Excellency, our people are happy. Our people never cheat. If they are happy with you, you see it in their faces. If they are not happy with you, you also feel it and see it in their faces. They are not hypocrites. They normally show what is in there. And since you came in the morning, I think you have noticed the welcome, the mood of the people here. The people here are ahead of leaders. They are ahead of leaders. Leaders are still procrastinating, saying this and that in the middle. Like me, for instance, I'm saying that I'm neither no or yes. What I am is that we are in this broad-based arrangement where Raila left us, and we are not going to leave it soon. Because Your Excellency, come 2027, we must be in power as a party. And what we are doing as a party is preparing ourselves to negotiate with you so that we don't, because we shall be coming through the front door. This one we came through the window, and as we prepare, we want to negotiate so that we have something which we deserve. Kabogo, we don't want something from the mountain. We don't want your share. We just want our share. As ODM, and we are going to continue to negotiate, and we are preparing a negotiating team, and we are working very hard with His Excellency. Some people are saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. And it was, that's all. That's why it is 7th. It was not that the world is coming to an end on the 7th. It was not that the ODM and the UDA were divorcing on the 7th. On the 7th, it was just to give an interim report of the 10-point agenda. And we have gone through that report with His Excellency the President. We have seen the progress. There's a lot of progress which has been made. And yet there are some people who are saying that 10-point agenda, there is zero performance in that agenda. They don't take their time to go through the details of what is in the 10-point agenda and see what has been implemented and what has not been implemented. Even on the devolution, on the devolved funds, something which we passed in the Senate and in Parliament, to give the devolved units, the counties, 415 billion shillings, and our departed leader had said he wanted it to reach the height of 450. And I know these MPs here, together with the senators, they are planning to push it to 450. That is one of the ways of strengthening devolution, because devolution cannot be strengthened without giving them money. You have to devolve money. And I don't want to say much more than that, but I want to tell my people that we are moving on and we are not about To give up, and Your Excellency, I praise you for your strength. I don't know whether you are stronger than my little brother. He was also very strong, moving around the country. But you, I see you almost every day. You are somewhere in another corner of the country, which is an extraordinary energy which God has given you, and you are also explaining to our people what your government is doing. The others are just saying that nothing has been done and that we are waiting for us to come to the government and we shall do. What are you going to do? And some of them from our region here, our people are already feeling the warmth of the government. How do you leave government to go and join the opposition and then come back to government? I thought it was, I mean, really, I don't understand the logic. You are in the broad-based government. You want to leave it so that you come back to government. I don't know whether that route of going to Riggy G will bring you to government. I'm telling you that route of Riggy G will not bring you back to government, and our people were not born to be in the opposition forever. Opposition. Let others also test opposition. We have been there for a long time. We have been leading them. If it is demonstrations, we know demonstrations more than all of them. But they can come to us for lessons on demonstrations. So without much ado, I would like now
Anzie hapo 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 alipoanzia na yeye, eti hawa watu they are happy. Eh? Hawa watu they are happy. Acha nikupe sababu ambazo zinaweza zikafanya wana ODM kukosa kuwa na furaha huko huko, hata watu hata nisiende mbali, si Mombasa ama wapi, acha niende huko Siaya ambako anatoka Raila Odinga. Number one, the fact that baba hayupo, the fact that baba hayupo, kuna watu ambao ni mashabiki, ni wafuasi, ni watu ambao wanaamini kwenye kitu ambacho Raila alikuwa anafanya. Yani kukosa, yani baba mwenyewe kukosa kuonekana hapa, automatic tu inafanya mtu anakuwa na mood fulani ambayo sio ya kawaida. Umenipata? Yani deep down anajua vizuri hapa mambo sio mazuri. So there is no way uta expect mtu kama huyo kufurahia or kukaa chini na kufurahia kumuona William Samoei Ruto ambaye pia alichangia kwa kuanguka kwa baba kwenye uchaguzi uliopita, uchaguzi wa mwaka 2022. Ndugu yangu, kuna wafuasi wa baba wa damu kabisa, wanajua baba ndo alikuwa ni mtu wao. Baba kukosekana, afu namletea mtu ambaye tayari ndo alikuwa ameshamzuia kabisa asipate nafasi. Una expect mtu kama huyo awe anafurahia kumuona William Ruto? Acheni uongo. Number two, this time round wenyewe hata hawana mgombea kiti nafasi ya urais, anafurahia nini sasa? Wewe unasema these people are happy, wenyewe wako happy kwa nini? Wamezoea toka mwaka 2007 huko, tukakuja mwaka 2013, tukaingia 17, tukaingia 22, tunaenda 27 na hawana mgombea. Ndugu yangu, nini tena cha kufurahia? Nini tena cha kufurahia? Number 3, tayari sasa hivi tunavyozungumza kuna split kwenye chama cha ODM. Nini mtu anataka kufurahia hapo? Kwa mtu ambaye anaipenda chama, huwezi ukafurahia chama inapo split. And hiyo ndo fact ambayo watu wengi hawataki kuona. Na mimi mwenyewe sometimes nakaa hivi chini napiga hesabu zangu nasema, jamani, watu mnaangaliaga vitu kwa ango gani? Oburu mwenyewe si umemsikia hapo anaongelelea shares hapo. Kuna sehemu anaita hapo huyu jamaa wa Kiambu, sijui anakuwaga CS wa nini, waziri nani, William Kabogo, anazungumzia shares hapo. Na kama hiyo haitoshi, amekuwa specific. Amekuwa specific Kabogo, hatutaki ya Mount Kenya, hatutaki share ya Mount Kenya, tunataka yetu. Sasa hiyo yao ni gani hiyo? Mbona yeye aonekane mzuri, alafu Rigathi Gachagua alikuwa anaonekana mbaya, alafu story ya shares ndio ilikuwa inafanya anatolewa kwenye ofisi wakati wa impeachment. Mbona wanakuwa wanafiki? Na umemsikia hapo Rigathi Gachagua akisema hakuna watu wanafiki kama hawa watu wa ODM. Na ndio kitu ambacho kinaendelea, mtazamaji wangu. Amezungumzia progress ya 10 points agenda. And Oburu is telling us that people don't want to follow what's happening or what they are doing about that 10 points agenda. Sikilizeni vizuri. Kuna vitu ambavyo mwananchi hafai hata kuelezewa. Kuna vitu vingine mwananchi anatakiwa kuwa anajionea tu mwenyewe kwamba okay, kwenye 10 points agenda kulikuwa na compensation ya vijana ambao walifariki mikononi mwa maafisa wa polisi, na mwisho siku ikaleta issue. Umepata eh? Ikawa imewekwa hapa ili serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto ishughulike, ili watu na wao ambao walipata hasara kwa namna yoyote ile kwenye hiyo vita, kwenye mauaji na nini, basi wawe wanakuwa compensated. Mpaka dakika hizi kuna familia wao umeona kabisa hata media imewatembelea kuuliza kama kuna kitu walipata kutoka kwa serikali hii hapa ya William Ruto, hamna. Sasa niambie ni nini unataka kujaribu kutuelezea kwamba eti hatuoni? Yaani wewe unataka tuone nini sasa? Nini? Tunaona kitu ambacho hakipo. Eti tungoje mpaka na nyinyi wenyewe mtuelezee kitu ambacho mmefanya? Ah, haiwezekani. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema hapa. Yaani mpaka unaona kiongozi anakuja kuelezea alichokifanya, tena ana struggle kuelezea alichokifanya, basi jua hapo kuna shida. Kiongozi mwenyewe anatakiwa, ukijenga barabara hata sio lazima niseme nilijenga barabara. Trust me, leo nikijenga barabara mwananchi mwenyewe ataona tu. Mwananchi mwenyewe ataizungumzia tu. Vyombo vya habari vipo, vitaripoti tu. Huwezi kuniambia mlifanya kitu alafu vyombo vya habari hawataki kuripoti. Ndugu yangu, hiyo ni uongo. Tena uongo wa hali ya juu. Nyie semeni tu hakuna kitu ambacho mmefanya, mnakuja kutuambia hapa stories za oh itakaa, hainaga deadline, hainaga nini. Mnakuja kuleta stories nyingi ambazo hata mwisho wa siku hazitusaidii sisi hapa. Sasa iko hivi. Anasema eti kuna pata anasema eti watu wa eti sijui ni watu wa Nyanza ama ndio watu wa ODM. Kuna warmth fulani wana feel wakiwa kwenye serikali. Aje sasa hiyo warmth ni inatokana na nini hiyo warmth ambayo wanazungumzia? Anyi mnaona warmth mnaiona sehemu nyingine jamani? Tuongee tu kweli. Hiyo warmth ambayo wanazungumzia iko wapi? Eh? Mbona mnataka kuaminisha watu vitu vya kipuzi kipuzi? So yaani mnanishangaza sana. Sometimes akina Oburu wanani nini warmth gani sasa? Warmth gani? Nyinyi wenyewe si ndo mnajua warmth, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mna benefit kwenye hiyo serikali. Nyinyi wenyewe ndo mnasikia hiyo warmth, ni nyinyi ndo mnaweza mkaipata, sio sisi kama wananchi. Inakuwa ni vigumu, acheni uongo. Nyinyi mnachotaka Oburu wanataka serikali through Ruto, na mimi nataka kuwa promise haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa sababu nyinyi wenyewe mnasahau kinachoendelea ODM. Yaani kitu kinawaambia mko very safe, mko safe kabisa. Sikilizeni, kitu cha kwanza kuna split. Split yenyewe inapunguza makali ya ODM. Sasa kama kuna kitu kinawaambia mtakuja kupata nafasi nyingi hivyo ambavyo mmekuwa mkipata, hapo mtakuwa mmejidanganya. Kwa sababu makali si kama makali yanapungua, sasa what do you expect kama makali yanapungua? ODM yenyewe inapoteza identity yake sasa hivi. Inapoteza identity yake sasa hivi kwa sababu nyie hamtaki kupigania watu. Eti mnaona mmechoka na kukaa kwenye barabara. Na kukaa kwenye barabara ndio imetengeneza kila kitu hapa. Mkaa mmejulikana kama chama kizuri Afrika Mashariki sasa hivi, kama kuna chama kilikuwa kubwa kwa ni ODM. Lakini nyie na direction hiyo ambayo mmechukua, trust me, ni kupotea, mnapotea. Timu hiyo nyingine ambayo inatoka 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 ODM inakuja huku kwingine nje. Hiyo timu ndio itakuja kubaki na watu wataingia huko na itakuwa kubwa zaidi. Sasa ombeeni Mungu wale watu hao wamebaki wamekaa tu ODM wanasema hii ni ODM nyingine, na waendeleze hiyo legacy ya baba, kwa sababu bado wanaonekana wanaamini, hata wakifukuzwa wanaamini kwa kitu ambacho mwalimu baba aliwafanyia, so wanataka kufuata hiyo direction na ni watoto wa baba, na kama wataendelea na hivyo maybe ODM ita survive, lakini sio hiyo yenu ambayo mnajaribu kutuambia hapa. I hope hiyo nimemalizana nayo hapo ya Oburu. Tuingie hapa ya Edwin Sifuna na Babu Owino, Makueni County. Sikiliza speech zao watu wawili hawa. Though kulikuwa na speeches zingine, lakini niruhusu nicheze za captains kidogo.
Nzuri huko nyuma. Mimi nataka nizungumze mambo mawili alafu tukaribishe wabunge wengine, si ndio? Jambo la kwanza, kwa sababu bado mimi ni katibu mkuu wa chama, nataka nichukue fursa hii niseme asante kwa watu wa Ukambani kwa kumshikilia Baba Raila Amolo Odinga kwa miaka 15 umekuwa mkimpigia Baba Raila Amolo Odinga kura. Kuna wakora ambao walingoja Baba Raila Odinga akufe alafu waanze kufukuza marafiki wa Baba Raila Odinga. Wanatuambia leo ati nyinyi watu wa Ukambani, ati chama cha ODM hakiwataki tena, baada ya nyinyi kutembea na baba katika uchaguzi ngapi? Tatu. Mimi nataka niseme msisikize wale wachache. Sisi wengi ndani ya ODM, we will forever be grateful to the people of Ukambani kwa ile kazi ambayo mlitufanyia. Jambo la pili, wanajaribu kufukuza katibu wa baba. Mimi nimewaambia hata wakinitoa kama SG, Baba hatawahi kuwa na katibu mwingine. Mimi ndio wa mwisho, mimi ndio wa mwisho, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema urafiki ya ODM na Ukambani iendelee? Hapa nione. Iendelee, iendelee, iendelee. Jambo la mwisho, ile kitu inaniletea shida kubwa ni mimi nimesema afadhali hata tuwache tu, lakini Kasongo hatumpatii kura. Haiwezekani. Hata kama watu wameisha hii Kenya, hata kama wanaume hawako, situkuje basi tuchukue mama mboga hapa Mkuyuni, tuweke yeye akuwe rais. Kina mama oye! Wamama mnaweza hamwezi? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Asanteni sana. Kama watu wa Nairobi, kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama soko la Mkuyuni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu wa Kaiti, Mheshimiwa Joshua Kimilu. Tumefika hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Kimilu, ametupeleka kanisa pale AIC Mumbuni tu kwa ajili ya maombi, na akasema tupitie hapa tuwasalimie. Mumefurahia kuona babu? Munaona babu? Munaona Kimilu? Munaona kijana Pao Kale Babisi? Hapo nyuma tuko na Brayo. Munaona Mheshimiwa Kibagendi? Munaona Mheshimiwa Kisairo? Munaona Mheshimiwa Barongo? Munaona Babu Njagi? Munaona Mheshimiwa Mavoko Patrick Makau? Munaona Jambi yako hapa? Sasa Mheshimiwa Oundo yuko pale nyuma na Mheshimiwa Mwashako. Sasa nataka tutulie ndio wananchi waweze kutusikiza. Seneta wa Makueni yuko hapa na sisi, Mheshimiwa Maanzo yuko hapa. Haya.
Tuongeze ushuru. Ni nini ilifanya Gen Z wafaulu? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Ni nini ilipatia Wandayi kazi? Ni nini itakupatia kazi? Ni nini itasaidia wamama? Ni nini itakupatia matibabu ya bure? Ni nini itafanya pesa ya elimu itoke? Kwa hivyo maandamano mzuri mbaya, maandamano mzuri mbaya.
Nakusalimia, niko kwa live.
Wacha nione kwa mikono watu ambao wanasema maandamano. Jambo la pili, saa hizi tunaenda uchaguzi. Saa hizi tunataka vijana wachukue kura. Saa hizi usisimame hapa na useme ya kwamba unataka serikali itoke na wewe mwenyewe hauna risasi ya kutoa serikali mkononi. Na risasi ya kutoa serikali hii mbovu ni kura yako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mimi nikiwa hapa tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saba, bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba. Hadi saa hizi ndio wanatuambia ya kwamba Wakamba ni wabaya. Wakamba mlianza kuwa mbaya siku gani?
Moja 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 tami jamo.
Wakamba mlianza kuwa wabaya siku gani? Mlipigia kura, mlipigia Raila Amolo Odinga kura mwaka wa 2013, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2017, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2022, mlipiga mkupiga? Kwa hivyo Wakamba wabaya wazuri, Wakamba wabaya wazuri. Sasa tunasema ya kwamba ili hii serikali itoke, wewe kama Mkenya lazima uchukue kitambulisho na lazima uchukue kura. Tunaelewana vizuri? Na mwisho, pale Nairobi tumekuwa na shida ya flooding. Maji imeua watu, na kwa nchi pia nzima kuna mahali ambapo maji imeua watu. Kule Nairobi tuna gavana ambaye ni ovu sana. Gavana anatuambia ya kwamba ataleta ndovu, ndovu akunywe ile maji yenye iko na flood. Ni ujinga, si ujinga?
Ni upuzi, si upuzi?
Ni upuzi.
Aende nyumbani asiende? Ruto pia aende asiende? Wote waende wasiende? Sasa nataka nichukue hii nafasi nikaribishe
Very rahisi, very simple. Ukambani votes lazima iwekwe vizuri. Ile relationship ambayo baba alikuwa nayo na Wakamba lazima ikae vizuri. Akina Sifuna unajua kuna siku moja wataihitaji. Number 2, Ruto must go. Umenipata? Sasa akina Sifuna wanaamini kabisa Ruto must go, kwa sababu Ruto hapa ndo anachangia pakubwa ODM hapa kuvunjika. Akina Ruto wanajua vizuri kabisa wanataka nafasi. Umenipata eh? Ambao sio vibaya, kila mtu anaweza akatafuta nafasi. Lakini kama huu ulipewa mtihani ukakosa kufanikisha, na kwenye mtihani kuna sehemu ukapatikana unaiba, unaua ama unafanya nini, wewe unataka kupewa tena nafasi ya nini? Wakati wewe kuna baadhi ya vitu ambavyo ulifanya ambavyo mwisho wa siku hata haviwezi vikakuruhusu tena kukaa kwenye nafasi tena. Yaani wewe tunangojea tu utoke, maisha yaendelee. So Ruto must go. Number 3, nimependa hii. Secretary General wa baba Raila Odinga alikuwa ni Sifuna. Baba amefariki akamwacha Sifuna. Baba hatawahi kuwa na SG mwingine tena. Ukiwa mjanja utaelewa kitu ambacho jamaa anajaribu kusema hapo. Number 4, hawarudi barabara, hawarudi barabara wale watu, si ndio? Akina Wanga hawataki kurudi kwa barabara. Babu Owino anawaambia mpaka mnakuja kuungana na serikali hii ya William Ruto, what happened? Nini ilifanyika? Si mlikuwa mnampea pressure huyu jamaa kwa kuingia barabarani? Finance bill inatolewa, watu wanaumia, wananchi wanaingia barabarani kukataa. Na kuna kipindi ilikuwa inaongozwa na William na Raila Odinga, chama cha ODM. Mara nyingi issues zilikuwa zinatokea, ODM ilikuwa ina address, inasimama na watu. Kesho tunaenda maandamano, watu walikuwa wanaenda maandamano. Kupitia maandamano ndio vitu vilikuja hapa vikanyooka. Watu leo hii wamepata nafasi kupitia maandamano, and right now they are like, we are not going to protest ama sijui ndo mimi hata sometimes nawaangalia alafu nasema nyinyi muda wenu unakuja na hamtatoboa, na akina Babu na Sifuna wako hapa kuishi. Tumalizie na Kindiki. Hatumalizi na Kindiki, kuna moja imebaki hapa. So Kindiki, baada ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, kina Justin Muturi na wengine wengi wao United Opposition kufika huko Mount Kenya East kama sikosei, kulikuwa na watu wengi sana na walitembelea, nadhani kama sikosei ilikuwa ni Tharaka Nithi na Meru. Kafanya tour moja nzuri sana ya siku kama mbili and ikawa kubwa. Nadhani kwa upande wa Kithure Kindiki na wao walikaa chini wakasema, yani nyumbani kwangu mnataka kunidhalilisha kiasi hiki, nyumbani kwangu mnataka kuniumiza, mimi sidhani kama naweza nikakubali. So what we do, mimi narudi huko before hata mtoke, mimi nakuja huko. And Kithure Kindiki akaenda. So kitu cha kwanza, of course, Ruto walizungumza, alimuuliza kwani wewe jamaa unakalishwa nyumbani? Piga counter attack mara moja hapa, hawa watu wasije wakakulemea. Narrative zitakimbia sana kwamba Kithure Kindiki kapigwa na Rigathi Gachagua nyumbani kwake nini? Sasa naye Kithure naye akaamua kwamba hapa itakuwa ni noma kidogo. Hapa itakuwa ni noma kidogo, watu wanataka kusikiliza hapa kitu ambacho alikuwa anasema Kithure Kindiki.
Wanafikiri tunaogopa, lakini wajue hivi, hii two term ni William Ruto, hii two term ya William. Bado tuko na plan, tuko na plan, tuko na plan, tuko na plan. Ameru buriuga ata? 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 Wacha nione four term ya fireman, four term ya fireman. I'm telling you, leo watatafuta Brufen, leo watafute Brufen, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse, ni fire si fire. Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Bas, wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado bado haujasikia, lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukusumbua.
Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa napigana na magaidi. Ukiwa deputy rais, badala ya kusaidia rais alete hospitali, alete soko, alete barabara, ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa, ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachana na mimi, nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unakuja kuringia nani hapa? Wewe umekuwa tu DO, alafu ukakuwa mbunge one term, unakuja kuringia nani? Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa leader of majority miaka 5 wa Senate. Nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Wewe umekuwa one term MP, unakuja kuniringia hapa. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi nitapita na wewe, my friend. Nitapita na wewe. Mimi sio rika yako. Mimi sio rika yako. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wewe Rigathi, wakati Kibaki amekuwa rais wa Kenya, hatukuona akituringia hapa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hakuturingia hapa. Wewe unakuja kuturingia hapa. Wewe ni nani? Na hakuna hata project moja umeleta hapa Meru. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wacha wale wanasema Wamitego aende, Wamitego, Wamitego aende, Wamitego aende.
Ni fire si fire?
Bas, sasa hapa ndo siasa inaanza kuchemka zaidi. And let me tell you, unaona hata mwenyewe Kithure Kindiki anajua bila numbers hatoboi 2027. Haitakuwa rahisi, lazima na yeye naye aje na kikapu ile ile ambao ile kikapu ile ambao Wanga alikuwa anaongelelea. Lazima na yeye pia alete kitu, sio tu kwamba anakaa kaa tu yeye ni naibu wa rais. Naibu wa rais nao unaleta nini sasa? Umenielewa? Wewe unaleta nini kama naibu wa rais? Lazima angepambana huko na yeye apige kaunta moja nzuri. Umenielewa? Yes, sasa hivi ana vita na ODM na hiyo vita sasa hivi ni kali, kila mtu anataka nafasi ya unaibu wa rais, so lazima na yeye ajipange kivyovyote vile yeye anaweza akajipanga. But again, finally wacha tumalize na neno la Mungu. Nilipenda sana ujumbe wa pasta kwenda kwa kina William Samoei Ruto. Sikilizeni ndo tumalize.
I urge you leaders, just use the power of the word that God has given you to bring healing to this nation. Just use the power of the word to bring healing in your party. Just use the power of the word to end divisions that is rocking this nation. I want to tell you, this power requires some humility. If you humble yourself and you acknowledge the God's sovereign power, all will be well. You just issue the command, leave the rest. I come from this region, which is predominantly ruled by ODM. Though I'm not an ODM, I don't belong to any party. Maybe they are yet to convince me to belong anywhere. But what I want to tell you is this. When we see you people tearing each other, it's not good. It's not good for this nation. It's not good for this community. This is the community where God had chosen me to serve. And I don't think it is right for me to tell you that I'm happy to see what is happening. I'm not happy. I want to see you united. I want to see you united. If you are to focus squarely on constructive politics that can heal this nation, you must remain focused.
Bas, na ndo weekend ilivyokuwa. Sasa recap nimekuwekea kila kitu hapo, ili nao ukae na details za kutosha, mtazamaji wangu. So hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie umekuwa ukinifuatilia au unatazama kutoka sehemu gani.
Bila shaka kuna my brothers na my sisters ambao waga wananisupport kutoka nje ya nchi. Nipe tu bendera. Bendera hapana, nipe kodi ya nchi. Acha nikupe mfano. Marekani we nipe +1, Australia nipe +61 Australia. Germany unanipa +49. And sijasahau wale ndugu zangu ambao wako Kenya. Tuna counties. So niambie unanifuatilia kutoka kaunti gani? Hizi counties bana tuna numbers. 047 Nairobi, 001 Mombasa. Alafu pia mitaani kwako unaniambia, na tutaanza kuwa expose hawa wabunge very soon. Nina segment hapa ambayo nataka kuanzisha. Ukiona mbunge wako hafanyi kazi na anapiga piga kelele, nipe hata video ya barabara hiyo, nipe video ya hiyo shule, nipe video ya hiyo hospitali. Sasa hapa inabidi hawa wabunge tuwaonyeshe dunia kazi ambazo wanafanya. Na by the way, wale ambao wanafanya kazi nzuri pia mnanitumia, sawa? Tunaangalia pande zote mbili. Kama kuna mtu anafanya vizuri, tunawajulisha na watu wengine wapigiwe kura 2027. Kama kuna mtu anafanya vibaya, nipe na video. Lazima tujue nani anaenda nyumbani. Sina bwana mengi, sina kitu kingine cha kuongezea, but again, wewe kama msikilizaji, mtazamaji wangu, nakupa nafasi kama kuna kitu kingine wewe unataka kuongezea au kupunguza. Maoni ni maoni na unaruhusiwa kuiweka, whether mbaya au nzuri, but bora heshima tunaweka hapa, alafu mambo yaende vizuri kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu ambao waga tunakuja pamoja hapa. Mwezi huu by the way, nakukumbusha tuna project nyingine and project hii ipo tayari kabisa, so tunasubiri tu kuianzisha bado. Kuna moja mbili tatu tunaweka vizuri, alafu team itaamua ni project gani tunafanya. Tuna projects nyingi, as in tuna requests nyingi sana, so tutakuwa tunachagua ni gani tunafanya mwezi huu hapa wa March. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.